Yes, bana, kama ambavyo unaona upoaji umezingatiwa kuanzia chini kuna raba kali, alafu kienda juu na nini. Jamaa ni mpoaji mzuri sana, waga ni angushi kwenye masuala ya mavazi, si mwingine ni Country Boy. Mambo vipi?
Yeah, kama kawa.
Mzuka mwingi.
Yeah, man.
Mzee wangu naambia siku hizi utoki sana ndani, mtu unakaa sana ndani na nini, ni kweli au ni vipi?
Yeah, ni kweli sana. Nadhani muda umefika wa kuinvest sana akili yangu, kutulia kidogo, kutengeneza mziki mzuri zaidi. Naamini huu ni muda ambao mashabiki wana pay attention sana. So siamini kama wanataka kuniona sana nikiwa na zurura zurura, na expect wanatamani sana kunisikia nikifanya kazi. So na ili ufanye kazi nzuri unahitaji utenge muda na ukae sehemu ambayo iko utulivu zaidi uweze kufikiria. So nimededicate muda mwingi sana kukaa nyumbani. Yeah.
Hivi hiyo kuwa star kwanza, kuwa star, ku maintain ile status yako, jina lako, kukaa ndani na vitu kama hivyo, huwa ikukeri labda kwa sababu kuna muda unabidi utoke, unaenda na majirani, washikaji?
Inakera. Sikwambie mtu, inakera, lakini ndio ulichokichagua. Yaani kama hutaki kujipa thamani mwenyewe basi acha, lakini hamna kitu kizuri ambacho hakina mitihani. So huo ni mtihani mdogo sana because sometimes kichwa kinachoka, inabidi ukapati ukafanya, lakini unapotaka kwenda ndio sehemu ambayo inabidi kuingizia pesa. Sasa usiende kwenye ofisi yako wakati hutaki kwenda ofisini siku hiyo, tumekuambia tuko off, tukikuhitaji tutakuita. So nadhani ni kitu kigumu, lakini tuna experience, tuna watu, ndio maana tunakuwa na company ya watu wetu wa kila siku ambao tukitaka vibe tunapata, tukitaka kurecord tuko nao, because muziki unahitaji watu wa kusikiliza pia unachokifanya, content zako, kukushauri pia kabla maamuzi yako. Naweza nikatengeneza muziki wangu ambao na film mwenyewe, kumbe kuna washikaji ambao pembeni wanaangalia vitu vingine ambavyo mimi pengine sivioni. So tuna watu ambao wapo kila siku wanahakikisha tuna vibe kama tupo club. Yeah.
Siri kubwa ya Country Boy kuweza ku maintain status yake, jina lake ni ipi?
Sipendi scandals nadhani. Nadhani kitu ambacho kinaharibu ni scandals. Mi sijawahi kupenda na sifikiri. Yaani ikitokea ni mtu tu ameamua kufanya, lakini to me nijiongelea mimi zaidi, mtu anaweza akakufanyia hata scandal from nowhere, anaweza akakuropokea chochote, lakini ninavyojiongelea mimi naheshimu sana maisha yangu, naamini mimi niko kamili kwenye kudeliver mziki kuliko kudeliver kitu kingine chochote. So scandal sio nini, yani mimi nahisi niko perfect sana nikitengeneza mziki tu na watu wakafocus kwenye mziki. Yeah.
Tumeona rappers wa Kimarekani huko wamekuwa wakishow off sana mali zao, chain na vitu kama hivyo. Kwa Country Boy ikoje? Yeye sio mtu wa kushow off au mpunga na nini umeyumba?
Because yani sijui nisemeje. Mimi si show off, lakini napenda ambacho nakimiliki. Yani trust me, mimi zamani nilikuwa na ndoto ya kuvaa vizuri, lakini nikaanzaga kuvaa vitu feki na nikaaga na ndoto nikasema nikiweza kuvaa vitu original nitavaa vitu original hata kama ni cha kawaida. So nashukuru Mungu nimetimiza hiyo ndoto. Sasa hivi navaa vitu original ambavyo navipenda mwenyewe hata kama kwa bei affordable, lakini najua ni original, natimiza ndoto zangu. So I'm just like that. Mimi sitaki kujionyesha kwamba mimi nina hela au na nini, lakini nina uwezo wa kumiliki kila kitu ambacho nakihitaji katika hii dunia. Yeah.
Comment zilikuwa nyingi sana kipindi ambacho unasainiwa Konde Gang. Wengine walitabiri kuwa utakapokuwa pale hautaweza kufanya vizuri kama ambavyo labda ulikuwa unafanya nyuma. Tunakuona upo kwenye ile top, ile nafasi ambayo ulikuwa nayo hapo zamani. Ni lipi kwa wale ambao walikuwa wanakutabiria mabaya, una lipi la kuambia?
Nadhani waendelee tu kuongea. Yani mimi naamini hizo ni challenge kwa sababu ndo hao hao ambao ni wamefanya Baby imekuwa ngoma kubwa. Ndo hao hao yani ambao wanasema oh, utafeli. So mimi nawachukua wale because nawahitaji. So ukiangalia mimi ni rapper na ndo rapper pekee ambaye ukiingia katika Audiomack Africa mpaka leo tangu Baby itoke ipo kwenye chart ya top R&B songs Afrika nzima na dunia nzima. Ipo namba, ilikuwa namba 1 mpaka leo hii nimetoka kuangalia sasa hivi hapa last time na Ami tumetoka dakika 5 kuangalia iko namba 6 peke yangu, afu anakuja wasanii wengine. Niko msanii wa bongo ambaye yuko on top ni mimi hapa. Do you understand? So Audiomack inasikilizwa dunia nzima na ile ni chart ya dunia nzima, automatically inafanya vizuri. I'm blessed. Nilichogundua ni kwamba watu wanataka kazi, kwa hiyo wanaweza kukudisappoint kama ukiyapokea kwa ule ambavyo unayaona wanavyokuambia wewe kwamba anaenda kufeli, itakufrustrate. Ndio maana mimi sihitajiki muda mwingi sana wa kufuatilia hivyo vitu, nahitaji muda mwingi sana kuwatengenezea vitu vya kuapprove. So naamini wao ndio watu ambao wanaendelea kuifanya Baby iwe ngoma kali, Na ngoma zote kuwa kali. So nawapenda sana. Yeah.
Okay, Konde Music imeweza kutimiza miaka 2 sasa tangu ilipoanzishwa na wewe ni mmoja wa wasanii ambao upo pale na unafanya vizuri kabisa. Unajiona wapi au ukiwa, I mean, unajiona wapi ukiwa ndani ya Konde Music Worldwide?
I'm happy. Kwanza nafurahi sana because unavyoongelea miaka 2 mimi nilikuwepo. Yani foundation nilikuwepo because Hamo is like my family brother. Yani mimi namchukulia familia yangu because hata kabla sijaanza kufanya kazi nilikuwepo pale. Ananishirikisha katika mambo yake yote, mpaka plans za kutaka kufungua record label, mpaka kuapproachiwa kufanya kazi naye because I was there, na ni kitu kikubwa chenye heshima sana. So kwangu mimi najisikia mtu mwenye bahati kuwepo kwenye foundation. Najua matunda yake, najua ukubwa wake, najua plani yake. Tofauti na watu ambao wanavyodhani kwamba huyu anaenda kufeli, lakini they don't know the plan. Plan is the biggest thing more than words. You understand? So Konde Gang ni label kubwa sana. Ina miaka 2, lakini how do you talk about Konde Gang right now? Ni kitu kikubwa sana, maanake ni rap kwa label ambayo ina power kubwa sana. Na mimi ni rapper wa kwanza kusainiwa. Iko kitu ambacho watu wanatakiwa wajifunze, wakimaliza kuongea mambo yao, wanatakiwa wajue Konde Gang imeipa thamani muziki wa hip hop, because wengine wanaona uhuni, wengine wanasema watu wa hip hop hawezi kumanejiwa, kwamba ukimanage wasumbufu wasumbufu sijui nini nini, lakini wameipa thamani. Inabidi ili wailete hiyo chokochoko, inabidi wasign pia wasanii wa hip hop wengine wafanye kazi kwa utulivu, umeelewa? Wafanye kazi kwa vile ambavyo wanahitaji bila kuona stress, because muziki una stress bro. You can't manage everything. Huwezi kujilipia video, huwezi kumtafuta director mwenyewe, huwezi kufanya kila kitu mwenyewe, utachanganyikiwa. Kuna zile terabytes zitapungua kichwani za ufikiriaji wa muziki mzuri. So you need people ambao wako straight na biashara yako. Achana watu ambao wanakuwa tu straight kwa ajili ya kukupa support. Straight na biashara yako, yani kwamba kama uingizi hatuli, yani ni wote hatuli. So we need to make sure unaingiza kitu. Hiko ndio kitu ambacho najivunia, na ndio maana naweza nikafanya muziki wangu bila stress, naweza nikafanya hiki na hiki na hiki because najua unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu. So nategemea tupate competition nyingine, tusikie wasanii wengine wamesainiwa, iwe mfano record label ambayo ya Konde Gang imeonyesha kwa wasanii wa rap kwamba rappers wana thamani. Na ukiangalia muziki wa rap bro, ndio muziki wenye thamani dunia nzima, ndio matajiri. Yani ukiangalia top 10 ya rich artists duniani, wa kwanza ni hip hop, wa pili hip hop, wa tatu hip hop, wa nne hip hop, labda sijui wa tano na sita, sijajua, lakini ninavyojua mimi ni watu ambao wenye hela ni hao. So tuache kubeza pia ili muziki ukue, tuongeze pia wasanii wengine kwenye record labels. Nataka nisikie sijui wapi wapi wapi, kila mtu ana wasanii. Yani tukikutana tunabishania kwamba okay, tunakuja msanii kutoka Konde Gang Music Worldwide, Country Wizzy, anakuja msanii fulani kutoka record label fulani, like inaipa thamani because hata Marekani pia msanii hutoki kama una record label. People they struggle till now like kutoka because record label inakupa thamani. You understand? Ukiacha matatizo, kila mtu, hamna mtu ambaye hana matatizo, lakini bro, record label inakupa thamani. Muziki ambao naofanya sasa hivi mimi ni tofauti na mwanzo. Sasa hivi ninafanya muziki wa kurelax, kuaminisha watu ili wao wanipe mimi mtaji zaidi wa kufanya kazi yangu. Yeah.
Okay, tunaona nafasi ambayo Harmonize anayo kwenye kupeperusha muziki wa Bongo Flava kwenye ramani ya dunia na of course sasa hivi ana tour yake nchini Marekani, lakini pia tuliona show ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni ufunguzi, naweza nikasema haikuwa na watu wengi. Tuliona clip zikitembea, watu wakaongea maneno mengi sana. Ukiwa kama msanii ambaye upo chini ya Harmonize, ukiona comments kama hizo, watu wanamuongelea vibaya bosi wako, huwa unajisikiaje na comment yako ni ipi kwa ambao wanaendelea kumuongelea vibaya labda?
Kwanza first of all, yule sio CEO, sio bosi, sio nini. Kwangu mimi ni family. Kwangu mimi ni msanii bora because sijaitwa mimi pale. Pale sio Sinza, you understand? Kule ni Marekani bro. People wame believe kukutoa Tanzania kukupeleka Marekani. Hajatoka yeye mwenyewe kusema kwamba naenda Marekani kufanya show. No, because he is big already. Iko ni cha kwanza cha kujifunza kwamba tunahitaji tumtie nguvu azidi kuwa mkubwa kabisa. Why Wizkid? Why Burna Boy? Kumbe Tanzania tuna watu kama hawa. So we need people. Hata hawa wanaenda wote kufanya show, support them. Mtabishana, lakini what is earning ni kikubwa kuliko ambacho nyinyi mtakiongea kwenye mitandao. Sio, unanielewa? Na kila kitu kina sababu. Sio, unanielewa? So wasichukulie personal because pale sio Sinza. Mabishano yao mngeniambia tuko Sinza kwamba imebuma Sinza, ni kweli, lakini mimi sijaona imebuma. To me haijabuma. Yeah.
Okay, nilitegemea pia Country Boy atakuwa ni mmoja wa watu ambao ataenda Marekani labda kutafuta na exposure nyingine kama ambavyo Ibra. Nini ambacho kimekwamisha?
Hamna kichokwamishwa na just wait and see. Hawajarudi, si ndio?
Na mimi bado nipo. Nadhani tegemeeni kuona picha nzuri nikiwa nimeondoka zangu. Yeah, before hajarudi. Yeah.
Anyways, la kumalizia kwa Country Boy, kwa sababu umekuwa kimya kwa muda mfupi kidogo, plani zikoje kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na ambao wanapenda kile ambacho unakifanya since way back?
Yeah, to support game. For now support Chidi because Chidi ametoka. Baada ya Chidi na kuja mzee wa kazi. So get ready anytime from now on. Yani tunahesabu siku. Lakini for now let's support Chidi. Me, I'm good with you guys. Support yenu nazidi kuiona, nawapenda sana. Subscribe my YouTube channel, ni follow katika kila platform ya social medias, CountryWizi_TZ YouTube, because nawaletea vitu vikubwa sana. Yeah.
Thank you for your time, bro.
Big time. Sana sana bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.